Ni raha kwa Yesu, yaani husikii tabu. Tukichoka ni raha, tukichoka ni raha. Woohoo! Yes, Lord. Oh, jina hili ni msingi ngome, kwa hili twapata. Woohoo! Kwangu ni, oh, kwangu ni hakiba. Woohoo! Kwangu ni hakiba, kwangu ni oh, kwangu ni hakiba, kwangu, kwangu, kwangu Yesu, kwangu ni oh, kwangu ni hakiba, kwangu ni, kwangu, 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 kwangu. Haleluya! Kwa Yesu ni hakiba tosha. Oh, Jehova, kwangu ni hakiba. Woohoo! Asante sana Yesu. Woohoo! Yes. Woohoo! Oh Yesu, chunga rafiki wali. Oh, mwanzo mwisho Yesu. Yesu.
Ooh.
Bariende Oramandari tekerebosa rindari korobo bo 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 Onaria kasekerebo shata rikorobo riandari masi. Yesu, Yesu rikatarabo akaribosika. Hakika Baba, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Jehova. Ribo saraba karabashente. Ndio maana watoto wako tuko hapa kwa sababu ya utukufu wako ulioijaza nyumba yako asubuhi ya leo Bwana. Oribo sikaribo, ili uweze kutuhudumia, ili uweze kusema nasi, ili uweze kutuonya, ili uweze kutufundisha, ili uweze kutuelekeza, ili uweze kutushauri, huku jicho lako likitutazama. Wewe ndiye Mwokozi wa mwili, roho na nafsi, na uko mahali hapa e Bwana asubuhi ya leo kwa sababu umekusudia kutenda mema, umekusudia kutuhudumia, umekusudia kutufanyia kitu kizuri. Na kwa sababu hiyo Bwana, hatutaacha kurudisha shukurani kwako, hatutaacha kusema asante. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu wewe mtakatifu, asante kwa sababu unaishi Baba, unaishi ndani yetu, nawe ukiwa ndani yetu na tukiwa ndani yako hakuna kinachoshindikana. Kwa sababu hiyo tunakuabudu, kwa sababu hiyo tunanyenyekea sana mno Bwana. Sisi tupungue Yesu, wewe ukaongezeke asubuhi ya leo. Katika maisha yetu kaongezeke Yesu, katika huduma zetu kaongezeke Yehova. Rapasheke terebosi karabando roboria masika. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Hebu imba kwamba wewe upungue asubuhi ya leo. Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe
Uongezeke.
sema tena, mimi nipungue. Mimi nipungue, Yesu, wewe uongezeke. Sema tena,
Mimi nipungue,
ongezeka Bwana.
wewe uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Shakara masekerebo.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Bwana Yesu, sisi na tukapungue sana Bwana, tukapungue zaidi Yesu, tukashuke zaidi Bwana, ili wewe ukaendelee kuongezeka, kaendelee kuongezeka Yesu, kaendelee kuongezeka Jehova, kaendelee kuongezeka Mtakatifu Mungu wa Israeli, kaendelee kuongezeka mioyoni mwetu, Maishani mwetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Shakaramandorobose keterebose roboshandaramakoria ramanderebosakataraboseke ribo ribose kerimashantarabo ribosikarabashenterebosika ribosika. Yesu, ongezeka asubuhi ya leo. Kila mmoja wetu humu ndani akazidi kupungua jinsi wewe unavyozidi kuongezeka. Yesu, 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 Yesu. Ah! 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 Hokaramando robosika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa shauri, Roho wa maarifa, Roho wa kumcha Bwana. Asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako Bwana, tunazidi kupungua ili Yesu kaongezeke, ili Roho Mtakatifu kajae ndani yetu kiwango cha kufurika na kutubarikisha. Tusiwe wenyewe bali wewe Yesu ndani yetu asubuhi ya leo. Tusiwe wenyewe bali wewe Roho Mtakatifu ndani ya kila mwamini asubuhi ya leo. Nisiwe peke yangu naposimama asubuhi ya leo Yesu. Nisiwe mimi Bwana, wasinione mimi, wakuone wewe. Roho Mtakatifu, wasinisikilize mimi, wakusikilize wewe. Nitumie kama chombo Bwana, nitumie kama kipaza sauti kile ambacho nimekishika Baba, lakini ndani yako, ndani yako likatoke neno la uzima, ndani yako likatoke neno la kuponya, ndani yako likatoke neno la kuleta mabadiliko. Maana neno lako ni nyundo, maana neno lako ni moto. Shakarabosenderebosika. Moto wako karambe mawazo mabaya asubuhi ya leo, moto wako karambe kila roho zinazojidhihirisha kinyume na ibada ya leo. Moto wako karambe kila madhabahu za kipepo na kiganga na kichawi asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yako mwana-kondoo asubuhi ya leo, ili tunapoiunganisha na madhabahu ya Shalom Tabernacle, tukipokea uweza, tukipokea nguvu kutoka juu, kwa sababu Roho Mtakatifu umelikalia kanisa lako, umekaa juu ya mwanaume huyu, umekaa ndani ya mwanamke huyu, umekaa kwa binti huyu, umekaa kwa kijana huyu. Tuko tayari kuhudumiwa nawe sai. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako sai. Wanadamu wetu kakae pembeni, mawazo yetu akakae mbali nasi Bwana. Mawazo yako ndio yakatawale na kutamalaki, kuanzia ufahamu wetu, mioyo yetu, nafsi zetu na akili zetu zote Bwana, zikakugeukie wewe asubuhi ya leo, kwa sababu umeandaa kitu chema kwa ajili yetu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaketi, salimiana na jirani yako, mwambie nakupenda. Haleluya. Asante, muda wetu leo umetutupa, na hivyo ndivyo Roho atakavyotuhudumia. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Nawapenda jamani. Haleluya. Basi tupungiane mkono tu hivi. Na wasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Imekuwa ni neema mbele za Mungu, lakini nitoe pia shukurani kwa watumishi wa Mungu, wachungaji wangu, asanteni kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa. Nafahamu sistahili au niseme sitoshi, lakini Roho wa Bwana yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anayetosha na ndo anayeweza. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu ambacho kiliusonga sana moyo wangu wakati nimeomba kuhudumu hapa ilikuwa ni somo linasema nguvu, nguvu ya roho ya uamsho na matengenezo. Nguvu ya roho ya uamsho na matengenezo kwa Mkristo au kwa mwamini. Maana ya neno uamsho, neno uamsho ni neno linalotokana na neno la Kiebrania Linaitwa chaya. Chaya kwa Kiebrania linamaanisha kurudisha uzima. Chaya ni neno linalotokana na neno la Kiebrania likimaanisha uamsho, linamaanisha kurudisha uzima au hali ya awali, kuhuisha upya, kuhuisha upya kwa namna ya kupendeza. Kwa hiyo maana ya neno uamsho ni kurudisha uzima, kuhuisha, kurudisha katika ile hali ya awali kwa namna ya kupendezesha. Neno matengenezo tunafahamu, unapozungumza kutengeneza, hili ni neno tunalolijua sana, ni kurudisha kitu au mtu katika ubora wa awali, kufanya upya. Wengi tumekuwa tukikarabati nyumba zetu, baada ya muda fulani unaona rangi imebanduka banduka, baada ya muda fulani unaona gypsum inateremka, haifurahishi. Wageni wakija kidogo natamani wasitazame juu, lakini macho Waswahili wanasema hayana pazia. Kwa hiyo neno matengenezo ni kurudisha kitu au mtu katika ubora wa awali. Kwa hiyo sasa hapo ni katika mwili. Kwa hiyo kiroho sasa, neno uamsho au matengenezo kiroho ni kurudia. Uamsho sasa kiroho ni kurudia ubora, ni kurudia ubora ule wa awali ambao Mungu alikusudia kwako. Kwa kuna kiwango cha ubora ambacho kila mwamini Mungu anamtegemea awe kwenye hicho kiwango, kila mmoja wetu mundani. Na hicho Mungu alikukusudia wewe kabla hata hujazaliwa, hata hujakuwepo Domana, haujakuwepo Beatrice, lakini Mungu alijua kuna mtu anaitwa Lucy atazaliwa, alafu Mungu akatangulia, akalitanguliza kusudi kabla we hujawa. Maajabu sana. Yeremia 1:5, tasoma ule mstari. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo, yani kabla hajakuumba katika lile tumbo la mama, anasema nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Haleluya. Anasema nami nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani kumbe wewe kabla hujawa wewe, Mungu alikujua na Mungu alikukusudia. Alikujua na alikukusudia. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa tunaishi, lakini kumbe liko kusudi la Mungu kwa kila mmoja wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini unaona hapa jinsi Mungu alivyokuwa amekukusudia. Alafu anasemaje? Nimekutakasa. Yaani kabla hujaokolewa hapo, anasema nimekutakasa. Lakini nenda kasome Yeremia 20. Yeremia 20. Anasema 20:17, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito. Ina maana kama kumbe Mungu asingetaka wewe utoke, lile tumbo la mama yako ndio lilikuwa kaburi lako wewe. Yaani ungesikia huko huko. Hatujasikia mtoto kafia tumboni. Si watu tunasikia? Kwa hiyo tumbo la mama linaweza likawa chombo cha kuzalisha, lakini tumbo la mama linaweza kuwa kaburi la mtu pia. Na ushahidi wa maandiko ni huu hapa. Kwa kama kumbe ulitoka bila kufa, sema Mungu anakusudi na mimi. Sasa ukifikiria kabla hujajulikana imekaaje? Ni ajabu kubwa. Yani mimi Fortunata Mungu alikuwa ananijua. Na hii tunazungumzia kuzaliwa kimwili. Sasa tunapokuja kiroho, Kiroho sasa, tuhame kidogo kiroho. Twende Yohana 3. Tumeona kimwili asili ya kuzaliwa, na ili la kiroho liwepo lazima kwanza mwili utangulie kuwepo, maana sisi sio malaika. Kwa hiyo ibidi utangulie mwili kwanza. Yohana 3 mstari wa 3. Haya yalikuwa ni maswali. Yesu anaulizwa maswali, sitaki tuende huko, lakini Yohana 3:3 Yesu anasema, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa, sema asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kule tulizaliwa na mama lakini mara ya pili tumezaliwa na nani? Na Kristo, kupitia Yohana 1 tunaifahamu sana, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote, sema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. 13, waliozaliwa si kwa damu, kama tulivyoona kule katika Yeremia, si kwa damu bali kwa Mungu, wala si kwa mapenzi ya mwili. Yaani hapo hakunaga watu wawili wameoana afu akazaa mtoto wa kiroho. Huyu anakuwaga wa kimwili. Lakini Kristo alituzaa katika roho. Anasema si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Sasa hapo ndipo ambako nataka tuanze kuanza somo letu, kwamba tunapozungumzia nguvu ya uamsho, nguvu ile ya roho ya uamsho ni katika huyu mtu wa, tuseme Adamu wa pili, mtu wa pili. Sasa tunahitaji kujazwa nguvu mpya katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliokoka, sikatai. Sikatai. Tulitubu sawa sawa kabisa, hilo halina shida wala halina maswali. Lakini tunahitaji kujazwa nguvu mpya. Tumechoka. Yaani kimwili tuwezekana tumevaa, tumependeza, lakini inawezekana kiroho, najisemea mimi, labda niseme mimi nimechoka, labda nimezimia, labda nimesinzia. Lakini neno la Mungu linatuambia katika Isaya 40, kama wewe hujachoka, uko ngangari kabisa, lakini uchovu una dalili nyingi tu. Isaya 40:31 anasema, nianzie 30. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama kuna hali fulani ikijitokeza ya kuchoka, unahitaji roho ya uamsho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji, Tuko na wakati mgumu sana katika muktadha huu. Wanasema context yetu kwa sasa ni tata. Context yetu au muktadha wetu umetatana kama miba. Sintofahamu nyingi nyingi. Kweli sio kweli? Kanisani baba na mama hapa hawapo toka mwezi wa 6. Wana Shalom tulianza kanisa, mimi ni kati ya Wakristo wa kwanza mwaka 1997. Ilishawahi kutokea hii habari? Kwa ni muktadha mpya huu. Ni kitu hatujakizoea. Tunajiuliza labda tu tunashindwa kumfuata mchungaji baba hapa msaidizi hivi na kumtumikia kote kule Mungu na kufanya huduma zote hivi imekuwaje? Ndio maana siku hizi na mimi ni mmoja wapo. Ibada za Jumanne nasema unaweza ukajiona uko salama, lakini neno la Mungu nasemaje? Tukusanyike Midamu itwapo nini? Leo. Lakini wewe ni shahidi, na nafikiri wachungaji mtakuwa mnaangalia kwenye data. Tumedorora, tumesinzia, tumelala. Nami ni mmoja wapo. Mwambie mwenzako labda sio wewe, lakini yaani wewe haumo kabisa katika hao wasitao. Yaani umepona bwino bwino, yaani wewe uko safi Mkristo, unaenda mbinguni kesho. Kwa hiyo huwa tunakuja ibada za Jumanne kwa sababu Profesa George na Mama Christina wako hapa. Na mimi ni mmoja wapo, naporusha swali nikikuonyesha kidole kimoja hivi vitatu vinaniuliza, afu na Mungu ananiambia na wewe Fortunata. Hapo je? Okay, ulimwengu wa sasa una mambo mengi najua. Yaani kila siku sawa sawa shughuli zinaongezeka. Masaa hayawezi kuzidi masaa 24, yanabaki kuwa ni yale yale. Haya maendeleo ndo hayo hayo. Lakini sema lakini Bwana ana haja na mimi. Unajua tunakosa fellowship na Mungu. Tunakosa haya sasa yameongezeka baada hapa, sijui yametoka wapi. Hata sijaandika na sitaka kuyasema, maana na mimi ni mmoja wapo wahanga. Na mimi ni mmoja wa hao watu ambao nafikiri shughuli za dunia hii zimenikamata. Lakini hivi Mungu akitulaza kitandani tutakuwa na shughuli? Tutakimbizana? Mmoja hapo ni mimi. Ule ubize wote is only kwa sababu Mungu katupa tu nguvu. Kwa sababu tu Mungu katupa nguvu. Kwa sababu tu Mungu katuhurumia. Sio hata kwamba tunafanya mambo mazuri sana, ila tu kwa sababu Mungu anatuona ni watoto wake. Basi hicho tu. Kwa hiyo yanaendelea kanisani ni hayo, lakini tunamsadiki Mungu wetu, lile neno litaleta majibu kwa Baba. Haleluya. Sisi hatujui madaktari. Madaktari wanatibu, anayeponya ni nani? Ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nchi yetu iko hivyo. Kila mmoja matumbo yanatetemeka. Nyie kama muogopi, mimi kama kuna kitu naogopa ni kufika tarehe 9 Disemba. Kama ningekuwa na uwezo ningerudisha tarehe turudi nyuma. Yaani ile tunapokaribia 9 Disemba matumbo yangu yanatetemeka. Hali sio. Kwa hiyo tunatakiwa tumtazame Bwana kweli kweli katika nyakati hizi, ndizo za nyakati za dhiki. Si tulikuwa tukisikia yanatokea Somalia, yanatokea Sudani, sio yanatokea Kenya. Yamenjoo. Lakini yamenjoo wakati tayari Yesu yuko ndani yetu. Haleluya. Hatuna mashaka, Bwana Yesu asifiwe. Hatuna wasiwasi, jina la Bwana libarikiwe. Kama aliwavusha wana wa Israeli, na sisi Bwana atatuvusha pia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Huu ndio wakati wa kumlilia Mungu. Umechukua nafasi gani wewe kama Mkristo kwa hayo yanayoendelea? Umechukua nafasi hata ya kusema niache kula siku moja, niachane na chakula siku tatu, nimlilie Mungu kwa ajili ya nchi? Hii ndio kazi ya kanisa. Na ndio maana ule makombolelo, ule makombolelo ni Nyakati wa Pili 7:14. Sasa hivi wako makombolelo, ile ni injili inapigwa Africa for Jesus. Hebu shangilia Bwana. Shangilie Bwana Yesu. Ule mwimbo manake ni Africa for Jesus. Nilikuwa naona juzi wanasema mpaka wale waimbaji wameshukuru. Maana kama kuna mahali wameingiziwa hela ni kupitia Tanzania. Maana sasa hivi kila mahali ukienda kwenye harusi makombolelo, hamjaona? But ni huyo Yesu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, nitasikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Huo ndio maana ule wimbo ukisikia makombolelo. Kwa hiyo Mungu anatamani, hebu imagine dunia yote sasa hivi walio wa Kristo, wapagani, wote wanajua kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu. Hebu jipigie makofi wewe mtu wa Mungu uliyeketi mahali hapa. Una nafasi ya kubadilisha kitu. Maana neno la Mungu linasema kwamba akatafuta mtu mmoja tu Atakayesimama mahali palipo bomoka asimwone mtu. Manake mimi na wewe hatukuwepo. Sababu hajasema watu. Na nikwambie kitu, hakunaga Mungu wa watu, kuna Mungu wa mimi. Sema Mungu wa mimi. Yaani wewe mbinafsishe Mungu awe wa kwako. Wewe unagi tunasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sema na Mungu wa Zeno. Haleluya. Wewe unakaa tu Mungu wa yeye na wa kwangu wa Fortunata, jina la Bwana libarikiwe. Lazima umpersonify Mungu awe wa kwako wewe. Unapokuja kuabudu hapa, huyo unamwabudu Mungu wako wewe. Shangaa wewe ukifika hapa, wenzao wanamwabudu Mungu na kazi tu ya kutuangalia. Yule naye anavoruka pale, anachekesha. Watu shangaa hivyo hivyo wenzako tunafanya endorsement. Endelea kushangaa, mwambie jirani yako endelea kushangaa. Wakati sisi tunaruka kwa Bwana kama Mfalme Daudi. Hivyo una cheo kuliko Daudi we. Muulize, ana cheo kuliko Daudi? Daudi akaruka akamsifu Bwana. Na unapomsifu Bwana anasema ninawatafuta saa inakuja saa halisi, waniabuduo halisi wataniabudu katika roho na katika kweli. Unafika kanisani umekuja kuangalia hapa kuna mpira wa Simba na Yanga. Watu wapiga makofi. Haleluya. Amen. Unatazama unashangaa feni, yaani hizi feni chafu, njoo safishe. Haleluya. Yaani wakati wa kumsifu Mungu ni wakati wa kuacha shughuli zako. Huo ndio wakati sahihi. Ndio wakati Mungu ambao amekaa kule anasema naam. Watoto wangu hawa. Sasa wakati wenzako tunapokea, wewe unashangaa, mwambie mwenzako pole mno kama ni wewe. Hili nalo sijui limetoka wapi. Mungu nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu awe Mungu wako. Ukiketi mahali pasiri, kaa na Mungu wako. Maana hata ile Isaya 43 mstari wa 26 anasema tuojiane. It's two parties. Tuojiane. Anasema eleza mambo yako, sio mambo yenu. Yaani kwa Mungu hakunaga baraza ya kwenda kupeleka watu. Yaani kwa Mungu unajipeleka wewe kama wewe. Na ndio maana Mungu anasema tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yenu. Haki yenu. Aha. Hapo umeelewa. Haki yako. Kwa hiyo ibada yako wewe ni ya maana sana, wewe na Mungu. Mbingu zifanye mawasiliano. Na nakumbuka Dr. David kuna wakati alisema kila mtu ana mbingu yake. Kuna wakati sasa kila mtu ana nini? Yaani ile connection kati ya wewe na Mungu. Na haya sasa Roho Mtakatifu atayafafanua kwako, sijui ametoka wapi. Lakini kuna namna ambayo Mungu anataka kuwa na touch na mtu mmoja mmoja. Na tukisema uamsho hapa hakuna kuburizana. Yaani mimi siwezi kutoka hapa nikamwambia sasa mzee Grace Mushi, njoo mzee wangu nisamee. Twende sasa tukaamshwe mzee. Sasa twende sasa. Sasa uamsho umekuja mzee. Twende tukaamshwe sasa. Mzee sasa twende tukaamshwe. Twende tukaamshwe haipo hiyo. Kila mtu ataamshwa kivyake vyake. Mwambie mwenzako kila mtu ataamshwa kivyake vyake. Mguso wa Mungu utakuja kivyake vyake. Vile wewe utakwenda mbele za Mungu na kujiangalia, vile utakwenda mbele za Mungu na kujisubmit kwake, vile utakwenda kwa Mungu na kumwamini Mungu, vile utakwenda kwa Mungu na kusema God I'm here. Mungu ndio anachotaka. Wala hata kunaga hii Shalom Tabernacle by the way tu. Nenda kasome maandiko. Anasema watakuwa na saga, mmoja atwaliwa, mmoja afanywa nini? Why? Wamelala kitanda kimoja, mke na mume mmoja. Mmoja. Muulize mwenzako hiyo nayo. Sisi tunajua tumeokoka, tuko wengi humu ndani. Sisi tunajua tu likija parapanda, alafu tunapendaga hivi. Kwa nini ile wimbo jamani yule? Yaani wanaimbaga kwa watu waliokufa. Ile parapanda litalia. Kila mtu kiimba parapanda hapa roho inaanza tu tu, haufi leo. Yaani ukiimba parapanda wanaona jeneza hili. Lakini parapanda italia. Na wale walioteule ndio watakaoisikia. Na wakati wanaambiwa kama kufumba na kufumbua watabadilishwa. Watavaa miili mipya. Haleluya.
Kumlaki Bwana mawinguni kwenye karamu ya mwana kondoo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunahitaji uamsho kwako binafsi, uamsho kwa kanisa, Kwa kanisa. Maana kwa kweli ukienda huko majenzi hawa, mimi mpaka nikasema jamani, zile chanjo watoto walizokuwa wanachomwa zile zina nini jamani? Mimi nimeziogopa zile chanjo. I have never seen. Sasa niko tayari kufa hapa. Nikipigwa risasi kanyaga maiti yangu naenda mbele. Ngumu kumeza. Nyakati hizi ni zile za hatari. Tulizokuwa tunasoma kwenye Biblia tukafikiri ni story. It's true. Lakini watoto wa Mungu tuko salama. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa uamsho umeshauelewa, sitaki maneno ni mengi, vitu ni vingi, somo ni refu. Ila nataka tu niseme. Sasa tunatokaje hapa tulikolala usingizi wa pono? Jamani, hili kanisa lilikotoka mimi ni shahidi. Mali hapa jamani, mchungaji, kama tungeenda na ile spidi. Lakini basi sijui ndio lile neno tusinie makuli ta apply, lakini mimi nafikiri hapa li apply. Hili kanisa lilikuwa na upendo jamani. Wangapi wanakumbuka ule upendo wetu wa kwa chukuliana? Alafu saa hizo hata basikeli nje pale hamna. Sasa hivi nenda kakute magari yamepaki pale manamba E. Shangilie Bwana kwa sababu ametutoa mbali. Enzi hizo mzee Zeno, si unakumbuka? Pale wakati mko Field Force pale, Kiwiti bado kidogo, si unakumbuka? Kwenye kile kikota cha polisi pale, Field Force mzee Zeno. Piga makofi kwa ajili ya mzee Zeno. Yaani Mungu ametutoa mahali ambako tulipaswa tu, yani tumuogope. Yaani basi tu kwa sababu sisi ni binadamu. Unajua hakuna superhuman being, si ndio? Hakuna superhuman being. Yaani wewe hauwezi kuwa binadamu mkamilifu katika maeneo yote, ila Mungu anatamani basi hata kwa sehemu, hata kwa sehemu. Tunatokaje hapo? Sisi ndo shida yetu. Sawa? Tumesinzia, Mungu katuona. Si katuona Mungu kwamba tumesinzia? Si katuamua kutuhurumia, si ndio maana ametuletea neno, si ndio eh? Sasa soma Rumi 7 kuanzia ule mstari wa 15. Maana sijui nifanyalo. Sema sijui nifanyalo. Kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sasa hapa napo inakaaje? Kwa hiyo kumbe kuna vitu wewe unavifanya sio kwamba unapenda. Haupendi. Si maandiko yamesema hivi? Lakini anasema 16, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa nataka na, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lilo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nilipendalo ndilo nitendalo. Hapa anaendelea kujieleza, lakini mwisho wake mstari wa 24, huyu alikuwa ni Paulo akasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Lakini 25 anasema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana kwamba pamoja na kwamba kuna mazingira yanatubeba, yanatukamata, yanatuvuta, lakini bado tujue Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeambiwa tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa ni toba ya kweli na kumaanisha. Toba ya kweli na kumaanisha. Sio kuungama. Maana kuungama, unaungama leo, Jumapili inayopita tena unarudi kwa padri. Tunatakiwa kwenda kwa Mungu kwa kutubu na kumwambia Mungu nisamehe kwa sababu natamani kuamka ndani.
Na maombi hayo ya toba, naomba soma na mimi Luka 18. Maombi ya toba, soma Luka 18:9. Akamwambia huu mfano watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakidharau wengine wote. Anasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua mikono yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Ho! Yesu akasema, nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani mwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Nenda kwa maombi ya mtoza ushuru. Achana na dhambi za watu wengine. Si umeona hapa nimesema mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Sasa unampambania huyo, kwani wewe umekuwa Yesu? Wewe huyo achana naye hata kama ni mume wako. Kila mtu atabeba furushi lake. Kwa sababu umeona mtokao mmelala shuka moja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kwa hiyo ile toba ya kweli na kurarua moyo. Yoeli anasema rarueni mioyo yenu sio mavazi yenu, mkanirudie mimi, asema Bwana. Maana yeye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Lakini jambo la pili litakalotusaidia ni kuondoa dhana ya kurudia kosa lile lile. Yaani kuna katabia fulani hapo, una tabia kukarudia rudia. Uamsho kwako itakuwa historia. Kwa hiyo ni kushughulikia chanzo au mzizi. Kwa sababu katika Biblia anasema kwamba kuna ile dhambi tuzingae upesi. Si unajua lile? Dhambi kuzingae upesi ni uzinzi. Kimbia maeneo yote ambayo utafanya uzinzi. Dhambi kuzingaa upesi ni uongo. Kimbia kusema uongo. Dhambi kuzingaa upesi ni uchonganishi. Yaani kwa kazini kwako wewe kila siku wewe watu wanakujadili. Wanaongea ukifika tu kimya. Kwa sababu wanajua do, hey, Fridi aligandisha. Akitoka hapa imekula kwangu. Sasa unajaribu kunyamaza, unajaribu kujiepusha. Lakini kitu kingine cha kukuingiza kwenye uamsho ni kutokujihesabia haki kwa sababu ya dhambi za watu wengine na kuhalalisha makosa. Kutojihesabia haki kwa sababu ya dhambi za watu wengine na kuhalalisha makosa kwa sababu au umesikia ama umeshuhudia mwamini mwenzako sijui kachepuka, okay fine, kumbe ni fulani, basi kumbe sio dhambi. Nikwambie kitakulamba. Kwa sababu wakati yule anayesema amechepuka alikwenda kagalagala kwa Mungu akatubu akaacha, wewe bado unakumbuka ile historia na wewe unaenda kufanya. Sasa je, utapata neema ya kutubu kama mwenzako? Bwana atusaidie sana. Ningesema kila neno nilete andiko hapa, muda usingenitosha. Kosa jingine ni kutomnyoshia mtu mwingine kidole. Hii nimepata ile andiko la Luka 6. 6 Luka 41. Naenda haraka kwa sababu na muda leo ulikuwa umejibana sana. 41 anasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo juu ya jicho lako mwenyewe huangalii? Au wawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu niache nitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Hiyo ni Luka 6. Na hapo ndipo tutakapopona na dhambi ya masengenyo. Aise, kuna watu ni watata kwenye kusengenya. Yaani yeye biashara yake kwa siku asiposengenya ui chakula kishuki. Habari za watu. Hivi muulize mwenzako zinakuhusu nini? Kama una kazi si bora tu ulale. Au usome neno. Au uombe.
Au katembelee wagonjwa. Au fanya kitu chochote ambacho kinampa Mungu utukufu. Achana na biashara kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na mpango, mambo ya ovyo ovyo tu. Bwana atusaidie sana. Lakini jambo la tano, kupambania nafasi yako ya awali. Fanya kila unavyoweza kurudi kwenye nafasi yako. Na hii ndio maana ya uamsho au ndio maana ya matengenezo. Fanya bidii, fanya bidii. Jitoe, panga kwamba nilikuwaje. Hali ile ya idleness au hali ya kujibweteka iache. Tafuta namna kumtumikia Mungu kwa namna unayoweza wewe. Namna za kumtumikia Mungu ni nyingi tu, nyingi sana. Hata ukija ukitoa mabuibui huku, nilitoa ule mfano wa feni. Kweli tena itabidi tufanye utaratibu jamani. Hebu angalieni hizo feni, wale mliokaa karibu na feni, zitazameni hizo feni juu. Mmeona hilo vumbi? Inawezekana tukitoka hapa tunaondoka na mafua kwa sababu wenyewe tumeshindwa kuweka mazingira safi. Bwana tusaidie. Haleluya. Lakini tulikuwa na mkesha mzuri sana. Tukaangalia mzee Sakala akatuongoza kwenye mdahalo. Tukaona vitu ambavyo vinahitajika ndani ya nyumba ya Mungu. Hebu kiangalie kitu ulichokalia. Simama ukikague kiti chako ulichokalia. Simama tu afu kiangalie kiti chako. Alafu utanipa majibu. Nitauliza tu watu wawili watatu. Kiangalie hicho kiti. Kila mmoja tuwe mwaminifu akiangalie. Haleluya. Tumeviona viti vyetu. Nani anakumbuka hivi viti ni vya mwaka gani? Ni ile ya kuchukua divai mpya na kutia kwenye nini? Kiriba cha zamani eti. Sasa si ni jengo jipya, silitakiwa liwe na viti vipya? Sasa tukisema jamani kila Mkristo aje na kiti chake, nani atakuwa tayari kuleta kiti kizuri tu kile standard viti? Yani nani atakuwa tayari? Sasa mimi nataka kuleta, labda nataka kuleta viti 10, labda nataka kuleta viti vingapi, labda 5, au cha kwangu tu nitakuja hapa. Huko nako nikutumikia Mungu. Wangapi wanasema nataka tulete viti? Mikono naiona. Simama juu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame wewe ambaye unataka kumtumikia Mungu kwa ajili ya viti. Shemasi, chukua nafasi yako. Kila mmoja anasema anataka kuleta tena viti. Mchungaji, nitaomba ukatutafutie standard viti vya thamani ambavyo vinakaa vinalingana na hili jengo. Huo ndio uamsho. Mshangilie Bwana kwa ajili ya uamsho. Hii ndio kazi ya Mungu. Haleluya. Mahubiri yanaweza akawa tofauti. Roho Mtakatifu, mimi sikupanga hiki kitu. Nimeona tu naulizwa hapa. Nimekumbushwa habari ya viti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tu tukasema haraka, wale waliosimama. Jamani, Rose anaandika. Piga makofi. Na wewe mwingine uliyekaa hapo bado unajitafakari. Mimi ninaamini kila mmoja ana nafasi ya kutumikia Mungu. Kwa sababu kutumikia Mungu si kuja kushika mic na kuhubiri, wala kutumikia Mungu si habari ya kuimba tu. Na mwaka huu tunataka tutengeneze mass choir. Wangapi tunataka tutengeneze mass choir humu ndani ya kanisa? Mass ile choir ya wazee, kina mzee Mramba ndio wako wanaungurumisha besi na mzee Zeno kule nyuma. Kwa nini tusibadilike kanisa? Inawezekana, haiwezekani? Kwani wanaofanya huko na nini na sisi tushindwe tuna nini jamani? Kanisa la Shalom. Haleluya. Yaani tuone wivu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mramba, anza na wewe, niambie viti vingapi? Haleluya. Viti vya standard. Mimi na set standard mchungaji. Tunaweza tukatengeneza vingine. Tu set standard. Haleluya. Nimepata consultation. Angalau kiti kimoja ni 50,000. Tunataka kuipamba nyumba ya Jehova. Mungu ametupa vitu vizuri. Mungu ametupa magari mazuri. Mungu ametupa waume wazuri. Mungu ametupa watoto wazuri. Hey, tuipambe nyumba ya Bwana. Kiti kimoja 50,000. Hapa sasa unaniambia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kiti kimoja 50,000, tunaomba viti. Uamsho unaanza leo. Mzee Grace, tusaidie nawe kuandika, mpenzi wangu. Tusaidie kuandika. Naona mzee Ima hapo akwambie viti vingapi? Kiti kimoja 50,000. Yaani tunataka kutumika Mungu kwa sababu Mungu anapenda sisi tumtumikie. Mungu anapenda sisi tumfanyie kitu kizuri. Maandiko yanasema kwamba tazama nyinyi mnakaa katika nyumba nzuri, lakini nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Viti vimeharibika, viti havitakiwi kuwepo. Vinatakiwa vije viti vipya vinavyofanana na hadhi ya gorofa Bwana. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Huyu Yesu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu. Ana hadhi kubwa sana. Sio Mungu wa wasiwasi. Ametupendezesha kina Fortunata leo. Mimi nilikuwa na gauni mbili tu jamani. Zimepauka hapa, nikianza kufua inabidi nifue kwa adabu na heshima. Maana nikizifanya kuzisugua zinachanika. Lakini leo Bwana amenipa magauni. Nikiingia kabatini, oh wow. Nivae nivae jekundu, nivae jeupe, nivae jeusi, kwa sababu ya neema, wala si kwamba ya nguvu, kwa sababu ya uweza wa Bwana. Uliyekaa hapo nikwambie, ahadi ya Bwana imehakikishwa na Mungu anasema hata kawia, ahadi yake itatimia kwako. Hata kama leo bado, lakini nikutie moyo ya kwamba siku yako inakuja, na una sababu ya kukata tamaa, na una sababu ya kuangalia wengine na kuonea wivu, na una sababu ya kujilizaliza na kujikatia tamaa. Lakini Mungu huyu tunayemwamini anataka kila mmoja amsogelee kwa uaminifu. Mungu amsogelee kwa uaminifu. Aha, ngoja nipate consultation hapa. Vitu vya Roho Mtakatifu msinioji, sina majibu. Haleluya. Unajua kuna vitu utaniuliza mimi nakuwa sina majibu kwa sababu mimi sikupanga hiki kitu. Baba amesema tufanye Januari 30 mwakani. Mnaonaje? Haleluya. Hapo sasa, hapo vipi? Muulize jirani yako, hapo vipi? Hapo sawa eh? Hii ni mimi sikupanga jamani, au nionyeshe notes zangu? Sijaandika hii kitu akiti. Mungu ana sababu. Januari. Rose, na mimi niandike viti 20 hapo kwa neema ya Bwana taleta. Si Bwana ndio atanipa? Hata 50 nikipata nitaleta, kwa sababu Bwana ndio anipe nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Haya. Nimesema tupambanie nafasi zetu. Nafasi zetu, nafasi ile ya awali, nafasi yako ya kwanza ulipokutana na mpenzi wako Yesu ilikuwaje? Ijumaa ile mtumishi wa Mungu Pastor Tiba alikuwa anatufundisha Bible study, ilikuwa nzuri. Kila mmoja alikuwa anapewa swali. Grace akapewa lile, tukapewa swali kanisa kuhusiana na mtakatifu ni nani. Grace akasema yeye alichokijua, maana yeye alikuwa Muislamu mwenzangu enzi hizo, anasema alichokijua ni ile furaha aliyoipata. Furaha. Jamani, wangapi tulipokoka tulisikia raha ya hatari? Hey! Yaani unaona kama unatembea juu ya hewa hivi Bwana. Raha. Ndio Yesu akasema nitawapa raha nafsini mwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu rudi kwenye ile raha ya asili Bwana. Mimi kuna siku liliimbishwa pambio lile. Mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mara yangu ya kwanza kuingia kwenye ibada, lile pambio likapamba moto. Mwamba mwamba, Yesu ndio mwamba. Niliona nimeinuliwa namna hii, nikaona sikanyagi tena chini. Aise, sina siku niliyesikia starehe duniani kama ile. Nikaona kama vile nabembea hewani. Mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na kanisa nalo litasimama, msingi wake ukiwa kwenye mwamba. Imba mwamba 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 mwamba. Ona wa mama wetu tasimama we, msingi wetu ukiwa kwenye mwamba. Imba mwamba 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 mwamba. Ona wa baba nao watasimama msingi wao ukiwa kwenye mwamba. Imba mwamba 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 mwamba. Haleluya! Yesu ndiye mwamba Bwana. Hakuna mwamba mwingine zaidi ya Yesu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu, wala hakuna mfalme zaidi ya Yesu. Yeye ni wa pekee sana kwa Naomba nikupe pointi zangu za tatu za mwisho. Hicho kilikuwa kibwagizo tu. Jamani, mimi napenda kuimba. Aya. Na mwakani mchungaji umeshaniandika kwenye kwaya, japo kwa natoroka. Yaani Mungu anisaidie. Nawe kwa praise team siku mbili nisha. Wachungaji wananirehemu kwa kweli. Ila natamani tufanye kitu kwa ajili ya Bwana. Tufanye kitu kwa ajili ya Mungu. Unajua Mungu anatupenda wapendwa wangu. Mungu anatupenda sana. Yaani Mungu anatutamani. Kwa hiyo pointi ya sita andika hivi: jenga mahusiano na Mungu kwa kuuisha mawasiliano yako na yeye. Jenga, tuseme mahusiano mapya sasa. Mahusiano mapya na Mungu. Kwa kuisha mawasiliano kwa kusoma, kwa kupitia yani mahusiano hayo. Nimesema jenga mahusiano kwa Mungu na kuisha mawasiliano yako na Mungu kupitia kusoma neno, kuomba kwa bidii, kufunga na kutafakari neno la Mungu. Tupunguze uvivu kwenye eneo la kufunga. Kuna mtu hapa mpaka watangaze madhabahuni kufunga ndo anaingia. Kumbuka Yesu mwenyewe alisema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa muombe Mungu tunapomaliza huu mwaka, yani kwanza tuazimie kubadilika hizi wiki mbili. Joto kanisani liongezeke. Boila ile jamani, kwanza tumshangilie Mungu kwa ajili ya watu wameiboresha ile boila. Wangapi wameiona boila? Piga makofi kwa ajili ya boila. I salute you guys. Nimesema lile neno siku hizi limeshakuwa wimbo, sije nikatungua wimbo. Maana siku hizi kuwa mwangalifu sana maneno yako. Dakika sifuri ishakuwa wimbo wa watu. Wao leo wengu. Lakini ninamaanisha kwamba soma hapo Isaya 55, Isaya 55 6:4. Boresha mahusiano. Lakini pia we andike tu hiyo, hatutasoma, muda haupo. Muda wangu unakimbia. Nitamani at least niibe dakika 5 tu zaidi nimalize kwa ajili ya kuomba. Lakini pia jifunze kusikia sauti ya Mungu. Yaani hapo hapo bi yake jifunze pia kusikia sauti ya Mungu. Yaani wewe usiwe tu mtu unaomba, usiombe tu kiolela. Na hata unaposoma neno, usisome neno kiolela. Soma neno katika roho. Kwa sababu unapotulia na unaposoma neno katika roho na ukapata muda wa kutafakari, hapo ndipo sauti ya Mungu huwa inakuja. Amina. Yaani usisome Biblia kama gazeti. Yaani unafanya mashindano ya kumaliza kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Soma kwa utulivu. Ruhusu neno liseme na wewe. Na hapo ndipo sauti ya Mungu huwa inatokea, ya kukuelekeza, ya kukushauri. Swaga Mungu anasema kwenye ile Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakuelekeza, nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Sasa ni saa ngapi Mungu atakushauri wewe? Ni wakati umetulia. Si unaweza ukasoma Biblia mistari mingi mingi, afu mstari mmoja ukaona ndo unagonga moyoni. Si ndivyo eh? Pointi ya 7, patana na watu ambao wamekukwaza. Futa, tangaza msamaha kwa watu wote. Hakuna ndugu yangu, maana neno la Mungu ile Ibrania 11 anasema itafuteni kwanza nini? Amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasi na huo hakuna kumwona Mungu. Ni jirani yako, maana wengine mna majirani hapa msalimiani, mnapishana kama vibajaji vya kukodi. Kuna stafu mwenzako akiingilia mlango huu unatokea mlango huu. Kuna mfanyabiashara mwenzako, kuna mwanafunzi mwenzako. Achana na hiyo biashara. Tena nikwambie, mtu unayemchukia, shida sio yeye, shida ni wewe. Kwa sababu wewe kwanza hujawahi kumwambia unamchukia, hujawahi kumwambia kwamba haumpendi, ila haumpendi. Hivi anayeteseka ni nani kati ya nyinyi wawili? Si wewe? Hii soma Mathayo 5:25. Ndio ile anasema kwamba patana na mshtaki wako. Lakini pia maandiko anasema usisogelee meza ya sadaka kama una mtu. Nenda kwanza kapatane na huyo mtu ndio ulete sadaka. Maana yake wewe jiulize, mwaka huu mzima Kama kuna watu kwa hujapatana nao sadaka zako zimefika. Kuna swala la sadaka kufika na swala la sadaka kupokelewa na swala la sadaka kutolewa. Kutolewa jambo jingine, kufika jambo jingine, kupokelewa jambo jingine. Kwani hujasikia mtu ameenda mahali sasa nimefika lakini sijapokelewa vizuri? Si unafika ila mapokezi. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka, sawa, ikafika, sawa, imepokelewa. Pointi yangu ya mwisho nimekusha kuisema, jenga moyo wa kusifu na kuabudu. Sifa zinamshusha Mungu. Wewe usingoje tu kumsifu Mungu mpaka tuje kanisani. Usingoje kububujika tu tukiwa hapa. Bubujika huko nyumbani. Kwenye ibada ya familia, mkifanya ibada mumsifu Mungu. Kama ni kunena. Zaburi ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini pia andika Matendo 16:25-26, habari ya Paulo na Sila walipoimba gerezani na vifungo vyao vilikatika. Kama kuna vifungo ambavyo vipo, basi ninaomba tusome tu ile Zaburi ya 33 tuweze kusimama tuombe kidogo kwa dakika chache. Pigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame. Mwimbieni Bwana mwimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya. Imba tena, mwimbieni Bwana mwimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Oh, tumwimbie Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Imba. Bwana, tunakuimbia wimbo kwa sababu umetenda mambo ya ajabu maishani mwetu.
Mambo ya ajabu.
Oh, mwimbieni Bwana mwimbo mpya, hey, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Imba.
Mwimbieni Bwana
Ah, wimbo. Hey, hey, hey.
kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Naomba kamata mkono wa mtu mmoja. Kamata mkono wa mtu mmoja aliyo jirani yako. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kuombeana roho ya uamsho. Kwa dakika chache tunataka kuona Mungu anafanya kitu. Kwa dakika chache tunatamani kuona tunaamshwa. Tunatamani kuona Mungu anatuamsha. Kanisa la Efeso akaambiwa, kumbuka upendo wako wa kwanza. Kumbuka mahali ulipoanguka ukatubu. Hata mkishikana wawili watatu sio mbaya. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Tumesikia sauti yako, wala sio ya Fortunata. Umesema nasi Jehova kwa habari ya uamsho. Tuko hapa saa hii, tunaomba Roho Mtakatifu ututoe kwenye usingizi, usingizi mzito. Tumelala usingizi. Roho Mtakatifu, shuka Bwana, shuka Roho wa Bwana, shuka Roho Mtakatifu, uishe Bwana, uisha nafsi yangu, uisha moyo wangu, uisha fahamu zangu. Kora mashanta, mwombe jirani yako, mwambie Bwana afanye neno, afanye neno kwa ajili ya uamsho, afanye neno kwa sababu tunatamani kuamka, tunatamani kuamka kanisa la Bwana, tunatamani kuamka kanisa la Mungu, tunatamani ule upendo wetu wa kwanza, tunatamani kurudi pale mahali ambako tulimpa Yesu maisha yetu kwa mara ya kwanza. Oh, hapo tulipofurahia Bwana, oh, hapo tuliponyenyekea kwake, oh, hapo ambako tulipokula na kunywa mezani pake. Roho Mtakatifu, shuka saa hii Bwana, umesema na mimi Umesema na mimi kwa habari ya uamsho. Ninaomba ule uamsho Bwana, ule uamsho wa kanisa la kwanza, lile kanisa la Matendo ya Mitume, ambapo watu Bwana walipendana, wakashikamana, wakaumega mkate, Baba, wakafanya ibada za nyumba kwa nyumba. E Roho Bwana, e Roho Bwana, e Roho Bwana, e Roho wa uamsho, e Roho Bwana, shuka juu yangu, shuka juu ya mama hawa, shuka juu ya baba hawa, shuka juu ya watoto hawa, shuka juu ya mabinti hawa, shuka juu ya vijana wa kiume, shuka juu ya junior, shuka, shuka Roho Mtakatifu. Rakaterebosaka rimosokoria masetere. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho wa uzima, Roho wa shauri, Roho wa maarifa, Roho wa uweza, Roho wa kumcha Bwana. Shuka utuhudumie, shuka ututembelee, shuka useme nasi asubuhi ya leo. Baba, tuko tayari kupiga mbio kama tai. Ulisema wakungojao hawatachoka, hawatazimia, watapiga mbio kama tai, watakwenda juu. Baba, maisha yetu ya kiroho tumesinzia, tumesinzia, tuamshe kwa upya. Weka roho tena ya utumishi, achilia vipawa, achilia shauku, achilia Bwana neema, neema, neema. Ribo soko robo shakara babasika rapasheke terebosika ramashente ribosika ribosika. Achilia roho ya uamsho ndani yangu, achilia roho ya kutafuta uso wako, achilia roho ya kuomba, achilia roho ya utauwa, maisha ya utakatifu. Baba, tumepelea, Baba, tumepelea, tuongeze imani Yesu, hata mali tuliposhuka imani tukakata tamaa Yesu. Shakarabarindarabasika robo santarabori kantaraboribosi ripo sheke cherebosi kariandarabosi. Wewe ni Mungu wa maagano, wewe ni Mungu wa maagano, agano ahidi, agano lilosema nami Bwana, oh Mungu litatimia. Wewe sio Mungu unayeahirisha safari, wewe sio Mungu uliye kigeugeu, unajibu kwa moto. Shakarabarinderebosika, uweza wako ukaendelea kutawala. Shalom Tabernacle tukaoshwe, Shalom Tabernacle tukapendane. Achilia roho ya upendo, achilia roho ya msamaha katikati yetu Bwana, ikiwa tumekoseana mahali kokote Yesu. Oh Bwana, tunakuita koramashandarababasika. Achilia roho ya kusamehe hata ndugu zetu, achilia roho ya kusamehe hata majirani zetu, achilia roho ya kusamehe hata wapendwa wetu, achilia roho ya kusamehe wafanyakazi wenzetu, achilia roho ya kusamehe wafanya biashara wenzetu, achilia roho ya kusamehe hata wanafunzi. Ramashekerebosa katarabo, achilia roho ya msamaha hata kwa majirani wengine hatusalimiani leo, tukashikane nao mikono tukatangaze msamaha, maana Yesu ulikwisha kutangaza msalaba ukasema imekwisha. Shandarabo seketerebo rimasikiribo karaba. Tunakutukuza kwa sababu uko mahali hapa. Pokea sifa mfalme wa falme, pokea sifa jemedari wa vita, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo. Wewe Mnazareti, shujaa wa msalaba, uko mahali hapa, umeshuka kama moto lao. Rakatarabo seketerebo, wewe ni Mungu Mwokozi, tunakutumaini Bwana, na matumaini yetu yatapotea, kwa kuwa ulitangulia kutupenda upendo awali ulipotoa uhai wako Yesu kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Na kila mwenye pumzi aweze kusema amen, na tumpe Bwana makofi ya shangwe. Mungu awabariki sana. Nisamee kwa muda kidogo.
Haleluya kanisa, naomba tusimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na Mwokozi wetu, tunasema asante, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante e Roho Mtakatifu, wewe uliyeweza kutuhudumia siku hii ya leo kwa habari ya urejesho. Umetuhudumia Bwana jinsi upendavyo wewe. Asante kwa neno hili lililokuja kwetu, kwa kuwa limegusa kila mmoja wetu. Bwana uturehemu, Bwana ukatusaidie kuyatenda haya tuliyofundishwa leo, sio kwa uweza wetu wala kwa nguvu zetu, bali kwa neema yako Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, pokea sifa, heshima na utukufu. Amen. Matangazo yetu ya leo tarehe 7 mwezi wa 12 siku ya Jumapili. Tangazo letu la kwanza, zoni zinakumbushwa kukamilisha michango ya rambirambi iliyobakia. Ina maana hizi ni zoni zote, kila zoni hapo. Leo tangazo la pili, leo baada ya ibada wazee na mashemasi watakutana kwa ajili ya maombi. Tangazo letu la tatu, kwa wale ambao hawajakamilisha fedha za ahadi ya matibabu ya baba yetu mzee George Nywage, wanahimizwa kutimiza ahadi zao. Tangazo letu la nne, watoto pia wanakumbushwa kwa kusaidiana na wazazi wao kuwahimiza kuja kwenye mazoezi siku za Jumatatu, Jumatano, Alhamisi pamoja na Jumamosi saa 8 mchana hapa kanisani. Tangazo letu la tano, familia, huu ni msiba. Familia ya Lusungi Nzali wamepata msiba kwa kupotelewa na mama yake Elizabeth Nzali. Hivyo tuendelee kuwaombea katika kipindi hiki kigumu. Zamu za wiki. Seli ni Majani Mapana 1 na 2. Zamu za wiki upande wa mashemasi ni Shemasi Innocent Magurukwina na Ayubu Mrindoko. Mzee wa kanisa ni Mzee Emmanuel Francis. Ningependa kuwakaribisha watu wenye shukrani, wanataka kutoa sadaka za shukrani. Kama wapo wasogee, tuokoe wakati. Wanataka kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Jonathan Kaganda. Nimekuja mbele yenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo aliyonitendea mwaka 2024 pamoja na 2025. 2025 hasa ndo nimeguswa sana kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nilikuja hapa 2024. Nimekaa mwaka mzima bila kuelewa kwamba ni nini hasa Mungu anachotaka kwenye maisha yangu. Lakini 2025 mwezi wa 3, baada ya kutoka hospitali nilipokwenda kwa ajili ya matibabu ya jicho la kushoto, ndipo Mungu akanisaidia sana. Alinifunulia kile ambacho anataka kifanyike kupitia mimi katika wito alioniitia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa kule kuniponya jicho, na tangu aliponiponya jicho mpaka leo hii sikufanikiwa, yani kwa maana kwamba sikupatikana na ugonjwa wote, dalili yoyote ya udhaifu katika mwili wangu na chochote kile ambacho kinaweza kikaniathiri. Alinipa andiko la waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2 kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nafanikiwa kiroho, Ndipo vita vya kimwili vilikuwa vinainuka, hasa kwenye swala la magonjwa. Kila nikipata shida kwa maana ya mwili kuchoka, nilikuwa nikienda hospitali wananiambia ni mwili tu umepata shida, labda ulikuwa unafunga sana, ulikuwa unaomba sana, ndio maana ulikuwa unachoka. Kwa sababu gani? Nilikuwa napima, nilikuwa nakutwa sina ugonjwa wowote, sina tatizo lolote. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yangu Eric Elias. Kaka yangu ndiye mtoto wa kwanza na mimi ndiye mtoto wa mwisho. Alikuwa anapitia magumu sana. Namshukuru Mungu sasa hivi amepata kazi, anafanya kazi Suma JKT, lakini bado anaendelea kuomba ajira. Magumu aliyokuwa anayapitia ni tofauti na mimi ambayo nilikuwa nayapitia, lakini wote tulikuwa tuna vita moja, kwa maana ya lengo la vita ni sisi kupata umauti. Kama ambavyo nilitangulia kuambia baadhi au nilisema mbele yenu kama kanisa kwamba nilikuwa na ile hali ya kutaka kujiondoa duniani, na mpaka leo ile hali haipo tena, haipo tena kabisa. Naweza nikatoa sababu kwa nini haipo tena. Mungu yeye mwenyewe ndiye aliyeniokoa. Nisingeweza kujisaidia mwenyewe kutokana na hiyo hali, kwa sababu kilichokuwa kinapigwa vita ni ile destiny ambayo iko ndani yangu. Mungu ambavyo amenisaidia, Mungu ambavyo amenitoa tangu tumboni mwa mama yangu. Kwa kweli ninayo sababu ya kumshukuru. Sijui nisemeje, lakini ninayo sababu ya kumshukuru kwa ajili ya kaka yangu vile vile. Katika tarehe 29 Oktoba mwaka huu, kaka yangu alikuwa anapitia wakati mgumu kwenda kazini. Kazini alikuwa anamhitaji, pamoja na zile vurugu zilizotokea, alikuwa ana force, anakutana na vizuizi barabarani, maaskari wanamzuia kwenda, lakini alikuwa ana force. Sasa kitendo cha vifo cha tetesi zinazo ambazo zinaendelea kwamba vifo, watu wamekufa, yeye kwenye masuala ya vurugu akujihusisha kabisa na maandamano. Ila kwa kweli mama alikuwa na wasiwasi. Yaani alikuwa na wasiwasi. Ukimweleza kwamba atakuwa salama kabisa, ilikuwa anafika mahali ana wasiwasi, anashindwa kulala, mwanangu anaendeleaje? Alikuwa anauliza Tanga vipi huku? Naambia huku Tanga tuko salama kabisa, hamna shida yoyote. Kwa kaka yangu nikawa namtia moyo hivyo hivyo. Nikamwambia Mungu ataachilia malaika zake kumlinda. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza kaka yangu anaendelea vizuri, na nina imani kabisa hatoshiriki tena katika maandamano yanayosadikika kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 kwa maana ya mwaka.